Utajisikiaje siku moja ambapo unaweza kusikia kupata taarifa kwamba ndugu yako wa kiume au kaka yako kabadilisha jinsia au ni shoga? Of course ni kitu ambacho kinaumiza sana kibongobongo, kitu kama hichi kinaumiza sana na utakuwa unapata wakati mgumu sana, na sometimes unaweza ukawa na msongo wa mawazo kwa sababu hizi mila sio mila zetu. Sasa nchini Nigeria kuna shoga ambaye yeye ni shoga ambaye ana mpunga mrefu sana, lakini pia licha ya hivyo pia ni shoga ambaye anaishi maisha expensive na ni shoga ambaye ni maarufu na ni shoga ambaye mrembo sana. Ukimwona unaweza usimfikirie kama yeye ni mtoto wa kike. Kwa jina lake ambalo anafahamika na watu anaitwa BOBRISKY. Ni kama mtu mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii especially Instagram na Snapchat itakuwa unamfahamu huyu dada. Sasa mimi leo kama ulikomfahamu na kujulisha zaidi upate kujua. Alizaliwa 1992 lakini mpaka sasa hivi ana miaka 28 tu huko Nigeria. Lakini jina lake kamili anaitwa Okuneye Idrisi Olalenyuwayu. Okuneye Idris Olalenyuwayu. Hayo ni majina ya Kinigeria kidogo, lakini pia ni Mnigeria, lakini alipata elimu yake katika King's College huko Lagos. Lakini pia alishawahi kushiriki katika movie ambayo inaitwa Oji Lodge Obirini. Sawa, lakini shoga huyu maarufu anatokea nchini Nigeria ambaye anaitwa Idris Okuneye, lakini ana miaka 28 kama nilivyokuambia, lakini maarufu kama BOBRISKY. Pale kipande cha Instagram ukiandika BOBRISKY unampata. Ndiyo star shoga aliamua kujiweka wazi nchini kwao kwa kuvaa na kuishi maisha ya kama mtoto wa kike kabisa. Unaambiwa anatumia mamilioni ya fedha ili tu kujibadilisha muonekano wake na kujiremba. Na shoga huyo pia alifanikiwa kuigiza movie mbalimbali, lakini alikuwa rafiki wa mkongwe mwigizaji ambaye anaitwa Tonto Dikeh ambaye anakaa huko nchini Nigeria. Amekuwa akiwavutia watu mbalimbali umahiri wake na kujiremba na kuishi maisha expensive kabisa. Lakini BOBRISKY pia anajishughulisha katika biashara ya kuuza vipodozi na pia anadai ndio ilimpa utajiri wa kutisha, maana ana range na gari nyingi sana na anaishi maisha ya kifahari kabisa. Lakini pia ingawa yeye mwenyewe pia amewahi kusema kwamba mara kwa mara anatoka na mapoliticians ambao ndio wanampa mkwanja na kiburi cha kuishi maisha expensive sana huyu shoga. Lakini pia BOBRISKY ni shoga maarufu sana nchini Nigeria na duniani kote kwa ujumla, kwa sababu mwanaume huyu kwa sasa amefanikiwa kujibadilisha jinsia yake na kuwa jinsia ya kike kabisa rasmi. Hivyo nini nataka kusema kwa wazazi ambao wana watoto, tafadhali tuwe makini sana katika malezi ya watoto, kwa sababu hususani kama una mtoto wa kiume hakikisha kwamba anaweza kucheza na watoto wa kiume wenzake. Lakini kama ukiwa na mtoto wa kiume akawa anacheza na watoto wa kike, of course inakuwa kidogo utapata shida sana katika makuzi yake ya hapo baadaye. Lakini pia huyu BOBRISKY ni mtu ambaye ukimwangalia kama unavyoona sura yake hapo, picha zake, ni yeye amefanikiwa kujibadilisha jinsia. Lakini sometimes vitu kama hivi vinaweza vikatokea kwa sababu ya makuzi na mtoto, lakini pia hormone imbalance likawa, unajua katika mtu wote ana hormone za kike na za kiume, kwa sababu anashia mama na baba. Kwa hiyo kama homoni za kiume zikiwa zimezidi zaidi, unaweza kukuta mtoto wa kike labda akizidi homoni za kiume ndio unakuta matomboi. Lakini pia kama mtoto wa kiume kama homoni za kike zimekuwa juu kabisa, ndio unakuta anaweza kuwa kama tabia hizi. Lakini pia vitu vingine ni makuzi au watu wengine tunaona ni mambo ambayo wenyewe labda tamaa, unapozwa tamaa, unataka fedha, umejaribu mara ya kwanza, unakuwa ile hali huwezi kuizuia. So huyo ni BOBRISKY ambaye nimekuambia leo ni shoga ambaye ana fedha nyingi sana, lakini pia licha kuwa fedha nyingi na ni shoga ambaye anafuatiliwa sana katika mtandao wake wa Instagram. Ana jumla ya washabiki au followers wa Instagram 2,100,000. Lakini pia ikiwa yeye amewafollow watu 59 tu.
Ana jumla ya followers, watu ambao wanamfuatilia 2,100,000 huko Instagram, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa verified katika Instagram kwa maana ni public figure, lakini ni mtu ambaye anaishi maisha expensive sana. Ana miaka 28 mpaka sasa hivi, lakini maisha yake very very expensive. Huyo ndo anaitwa BOBRISKY. Ni shoga ambaye mrembo na ni shoga ambaye amefanikiwa kujibadilisha jinsia yake, lakini pia ameshindwa sauti tu, sauti yake bado ya kiume, lakini kila kitu amejibadilisha. Amejiweka matiti, kabadilisha jinsia, lakini pia sauti yake ameshindwa kuibadilisha. Huyo ndo anaitwa BOBRISKY, na leo nikaamua nikusanue kupitia the title ili upate kujua vitu ambavyo hauvijui, pengine pia na wewe utaongeza upeo wa kujua. Na vizuri sana kama wazazi kuwalinda watoto wetu na kuangalia kama mtoto wa kiume aweze kucheza na watoto wa kiume, kama mtoto wa kike acheze na watoto wa kike, maana baadaye inaweza ikaleta madhara makubwa. Sasa jiulize, kama una mtoto ana tabia kama hizi, amefanya hivi, utajisikiaje? Ni kitu ambacho kinaumiza kabisa, japokuwa mila za huko nchi za magharibi wanaona kawaida, lakini sisi kwetu sisi si kitu kizuri sana kuona mtoto anafanya hivi. Mimi naitwa Shedi Romi, hii inaitwa The Title. Karibu sana, usisahau kusubscribe, lakini pia tuandikia maoni yako hapo chini, unachukuliaje swala kama hili, alafu tutakuwa tuna share mambo mbalimbali. Mimi na sana until muda mwingine tukutane hapa hapa kupitia The Title. Karibu sana.